Salamullahi alaik na habari za wakati huu, mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Match Commissioner akiongoza jopo la waamuzi ambao wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuona kile ambacho kitajiri na kuchukua nafasi mchezo wa kabumbu ama mchezo wa futiboli. Leo ndio leo, mechi ambayo tumeshuhudia mabao matano yakifungwa. Kikosi cha Yanga hii leo kina mabadiliko machache mno, hawazidi wachezaji watatu, na hawa wanaonekana ndio JKT Queens ambao na wenyewe pia wanaonekana kuwa na kikosi. Jambo kubwa ambalo linatukutanisha hii leo ni mechi baina ya Yanga. Irene Kisisa yuko pale na mlinda mlango wa upande wa JKT Queens anatazama kronomita yake na anapuliza kipyenga. Salamullahi alaika bimaratan ukhra, ninayo furaha mpwite mpwite nikikualika tena kwa chata na tamwa. Karibu sana mtazamaji, tuwe sako kwa bako kwenye kushuhudia kipute hiki, lakini wanasimama imara kweli kweli na ngoma bado iko ndani ya dimba. Precious anampiga mtu tobo, anaweka mali ndani. Keida wanapambana kweli kweli, inajazwa ndani kule nafasi hiyo. Oh, kaa vizuri walinzi, naongezewa mwendo tena, bado wanajipanga JKT Queens. Amina Bilali piga kombora ambalo limekwenda juu ya lango. JKT Queens wakiwa wanajipanga, pasi ndefu sana, nafasi Stumai Abdallah Asuman amenyunyiza ndani, unakwenda kucheza neti za uani, mpira umekwenda nje, na ndiye kinara ameshaweka kwenye net mabao 8 mpaka sasa. Stumai Abdallah Athumani aliweka vile vile kama ambavyo mpira ulikwenda, si vya bahati, mpira ukaenda ukacheza nyavu za uani. Akicheza mpira mrefu mbele, wao anapigwa mtu darzi hapa maridadi mno, lakini ndefu sana ile. Hata hivyo imefika. Precious amekubali ile, wanaopiga mwingi sana mpaka sasa. Alipiga pasi moja matata hivi, lakini si vya bahati, haikumkuta ambaye alikuwa amemkusudia. Bado kaa vizuri sana na mpira unakwenda nje ule. Pigwa pasi ndefu sana ile. Winnie Gerard amebadilisha upande sasa, yuko upande huu. Mpira umekuwa mwingi sana, umekwenda nje, ni mpira wa kona. Utamsifu Minja nyuma ya mpira wa kona. Jaza kona nzuri ndani ile, namna gani? Oh, imekaa kwenye kamba. Yes, ni Joyce Fred Lema aliugusa tu ule mpira huo, unakwenda kukaa kwenye kamba kama mzaha hivi. Imekubali bwana, haukugusa ule mpira, ila alikwenda kumchechawiza mlinda mlango, akamtia mazonge, akachechawa na mpira ukamgonga mlinda mlango moja kwa moja, umekwenda kwenye kamba. Ali Shaban Kamwe yuko hapa, lakini na baadhi ya viongozi wa Yanga. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Winfrida Gerald. Anafanyaje Winfrida? Amenyunyiza mpira mrefu ndani, pangusa mlinda mlango. Marhaba, cheza uzuri kweli kweli mlinda mlango. Irene Kisisa yuko na mali bado, cheza vizuri tena, pasi matata. Huyu ndiye Stumai Abdallah. 1 2 3, Stumai Abdallah anapiga salute, ni kama wanakwenda kulizamisha jahazi la Yanga Princess. Mlinda mlango alitulia akataka kupiga chenga, Stumai Abdallah akamwambia unijui vizuri, mimi niko kule kileleni mwa wafungaji. Ana chuma 9, anapigwa na baridi la kilele cha wafungaji. Oh, ana utulivu wa kutupwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Nani anaondoka na alama tatu katika mchezo wa leo? Firimbi ya mwamuzi huyo Tatu Malogo ikiashiria ndiyo safari imeanza tena. Kituo cha kwanza tulituama, tunakwenda kuimalizia. Cheza vizuri Madina Traore, naongezewa mwendo, ule mpira unakwenda nje na unakuwa ni mpira wa kona. Alikwenda akajieka Rehani Happiness Hezron Mwaipaja, inanyunyizwa ndani nzuri sana, nafasi chuma, ni bao la kwanza wanafungwa JKT Queens. Saiki Atinuke anawarejesha kati JKT Queens, waje waanze na wao kama raha, wamekuwa wakiwaanzisha wenzao, na Saiki Atinuke anakwenda kutapu mpira ule moja kwa moja unakaa kwenye kamba. Angefanya nini mlinda mlango? Weka pasi moja matata. Precious, Precious, Precious inakula nginja nje. Bado hawajaunga JKT Queens. Precious Christopher, angalia alivyokunjuka. Ngoma ikala nginja, mlinda mlango aliugusa ule mpira. Inapigwa pasi ya kutambariza, pasi ya kisigwato maridadi sana. Oh, maridadi kweli kweli. Amina Bilali anafanya tena kama alivyofanya mara ya kwanza. Stumai Abdallah Athumani amemtambuka, amefanikiwa. Stumai bado yuko na mali akiwahesabu mmoja mmoja, anapiga pasi na goma ile. Saiki Stumai Abdallah unajazwa mpira mrefu mbele kule, sasa nafasi nyingine, Winfrida Gerald. Gerald! Oh! Chuma imekaa kwenye kamba. Miongoni mwa mabao mazuri kweli kweli yanafungwa. Sweet goal. Umedunda ule mpira, ukadunda tena ya kwanza akakunguta kama ambavyo ulikuja mawe. Mlinda mlango alipotea, alipotea kabisa kabisa. Winfrida Gerald Samba Sot. Kocha anaamini kwamba muda wake umetosha, nafasi yake inachukuliwa na Matunda. Minja mwaga kona nzuri ndani, inachezwa na utosi na kwenda nje ya lango. Precious pigwa pasi ndefu sana ile, mlinda mlango ametoka kwenda kumeza mali na mpira umekwenda, ametoka nje, anasema mlinda mwamuzi wa kati, lakini kama anataka kudanganya hivi Najat, ama mwili wake uko nje. Tuone vizuri kwenye engo hii. Hapa alikwenda kudaka mpira akiwa ndani, akazunguka, akatoka nje na mpira ukawa nje kabisa. Ana kevu tamu ile, chezo uzuri tena, unaondosha ule mpira. Alicheza na kichwa lakini ameokoa badala ya kufunga. Ilikuwa nzuri ile. Kama wanataka kuondoka na alama tatu, ni lazima wapambane kwanza, wasawazishe mabao haya mawili. Precious anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Ni kona. Yuko chini Precious pamoja na mlinda mlango. Nilikuwa nakwambia Yanga inabidi amepush, na mlinzi wa mwisho alikuwa ni Anastasia Anton Katunzi. Donisia Daniel Minja anapangua. Oh, ameumenya ule mpira umekwenda nje. Winfrida Hablet Bango anapiga kona huyu Donisia Daniel Minja. Unajazwa ndani, anapangua uzuri sana mlinda mlango na unakwenda nje, ni kona. Wako mbele mabao matatu na tunaipata ithibati baada ya firimbi ya mwamuzi wa kati Tatu Malogo. Hatimaye naitwa Hassan Ahmed. Full time Yanga 1 JKT Queens Tatu wa ila liqa.